Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahala tunapoongelea mambo yanayohusu uzalendo na ukuu wa Mwafrika, na tunachambua vitu vingi sana sana, hususan sasa hivi ukiangalia dunia ipo katika kipindi au inapitia katika kipindi kigumu kidogo baada ya Urusi kuanza kufanya operesheni zake pale nchini Ukraine, na tayari tukaona mataifa ya magharibi pamoja na Marekani wamereact sana sana wakaingia haraka haraka kwenda kumwekea vikwazo mtaalamu Vladimir Putin wa Urusi kuwa ameenda kufanya uvamizi pale, ni mnyama na nini na nini. Okay, kwa tumekuwa hapa tukiwa tunaongea sana hapa IBM Channel, nafikiri sisi wote ni mashahidi na tumekuwa tukiposti makala mbalimbali zinazo ongelea hii operation maalum ya Urusi ambayo anaifanya nchini Ukraine. Lakini kuna kitu kimoja leo ambacho nimeona nije tuweze tukiongee na kujaribu kuona, kwa sababu jijini New York kuna muhunzi mmoja amechonga sanamu la Vladimir Putin kama unavyoona hapo kwenye picha, amechonga sanamu ya Vladimir Putin na unaona hii ni sanamu ya Putin ambayo amekalia lile tenki la kivita mini, tunasemaga nini, kifaru. Yes, amekalia kifaru na watoto hawa, mmoja yuko mbele na mwingine yuko huku nyuma, na hivyo hiyo ni kujaribu kuweka propaganda na kujaribu kuwaambia au kuwaaminisha watu na vizazi viendelee kuamini kuwa Vladimir Putin ni mnyama au Vladimir Putin ni gaidi au kuwa Putin ni dikteta, kuwa Putin ni mtu asiyefaa. Kwa ni propaganda inaanza kuandaliwa kwa sababu ya mazingira yenyewe. Kwa kama ulivyoona hapo, unaona wenzetu wanatumia zaidi propaganda, na propaganda hizi wanazozitumia ndio hivi kama kuanza kuwaingizia watoto vitu vya hovyo, kitu ambacho pia ndicho walichokifanya, ndicho kilichotumika katika bara la Afrika, katika kulivuruga bara la Afrika. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo tu. Tumekuwaga tunaambiwa kuwa Adolf Hitler alikuwa ni dikteta. Dikteta huyu aliyeua mamilioni ya Wayahudi. Wote tunajua kuwa historia inatuambia kuwa Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 6. Lakini unakaa unaangalia hii myth ya Holocaust ni kitu kilikuwa kiko framed na rais wa 34 wa Marekani. Yes, alikuwa wa 34 nafikiri, Harry Truman. Umeona, ni kitu ambacho walikiframe, yani ni kitu ambacho hakina uhalisia ndani yake. Hivi hivi naomba nikuulize swali moja. Wayahudi, yani wale Wayahudi unaowajua wewe, taifa la Israeli ili unalolijua wewe leo hii, lile taifa, namna wale jamaa walivyo smart kichwani, namna wale jamaa wanavyofanya operesheni zao za nguvu kweli kweli, namna ambavyo wale jamaa wana mambo wanayafanya ambayo yani we mwenyewe mpaka unashangaa. Haya, nenda kaangalie pale Gaza sasa hivi, nenda kaangalie Palestina pale, uone operesheni wanazozifanya kwa ajili ya hawa wa Palestina. Hivi kweli Wayahudi yani, anakufa wa kwanza Wayahudi wanamwangalia, anakufa wa pili Wayahudi wanamwangalia Adolf Hitler, anakufa wa milioni 1 Wayahudi wanamwangalia, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 6. Kwa kweli ukifuatilia kiundani ni kwa sababu hatuna nisemeje, ni kwa sababu hatuna historia ya upande wa pili kumsikiliza Adolf Hitler mwenyewe, ye mwenyewe anasema nini. Kwa story haija balance, ndio maana unaona anaweza akasingiziwa kila kitu kwa Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 6. Kwa unaona tunakaa tunaaminishwa kwa sababu ya kitu inaitwa taarifa, information ni kitu cha msingi sana sana sana, na unaambiwa the most powerful weapon in the world, it is not a gun, is not yale matankas. Silaha yenye nguvu duniani sio RPG, rocket propelled grenade, sio ile hand grenade, yale mabomu ya kutupwa na mkono, sio SMG, no, AK47, no, sio.
Sio haya makombora ya nyuklia, no. Lakini unaambiwa silaha yenye nguvu duniani ni taarifa, information. Kwanza anza kuharibu kwanza ufahamu wa mtu. Ukishauharibu ufahamu wa mtu ni rahisi kuingiza chochote. Zile silaha tunakutana nazo kwenye uwanja wa vita, kama Urusi na Ukraine wameingia kupigana, sasa zile silaha ndio unazikuta pale uwanja wa vita. Lakini kimsingi ukiangalia kitu ambacho ni silaha kubwa sana sana ni taarifa. Hapa kwanza kuharibu akili yako na mfumo wako wa kufikiri ndilo jambo la msingi. Kwa ndo maana unaona hata huku Afrika kwenye masomo ambayo watu wanafundishwa shuleni, kwenye somo la civics mfano kama kwetu huku kwetu huku Afrika, haya masomo ya civics unakuta mnaambiwa serikali kuna hizi serikali hizi, unaambiwa kuna democratic government, sijui kuna nani democratic government, sijui kuna dictatorship government. Sasa kwenye hizi dictatorship government ndo unakuta majina kama yale ya kina Gaddafi imewekwa kwenye mitaala ya elimu, unakuta majina kama ya kina Robert Mugabe imewekwa kwenye zile nini za amini zimewekwa kwenye mitaala ya elimu. Unakuta majina kama ya kina Adolf Hitler. Sasa huyu unakuta na yenyewe imewekwa. Kwa nini? Kwa sababu tulianza kuandaliwa tangu mapema kuwa kumbe hawa ni madikteta. Kwa ni nini? Ni taarifa. Lakini tujaribu kuangalia leo hii Putin kwenda kuwatetea Warusi waliokuwa wananyanyaswa, waliokuwa wanauawa nchini Ukraine, leo hii mpaka anachongewa masanamu na kuchongewa masanamu, watoto waanze kujifunza, manake taarifa, waanze kupata taarifa hizo wakiwa bado wadogo. Lakini tuangalie ni operation ngapi ambazo Marekani pamoja na NATO wamezifanya. Je, utumwa huu utumwa ambao hii biashara ya utumwa iliyofanyika Afrika miaka kuanzia 1600 mpaka hivi leo tunavyoongea imeondoka na maisha ya Waafrika wangapi? Ni Waafrika milioni 600 wamekufa. Huo ni utumwa tu, umeona? Kwa hiyo sasa tunakuja kuambiwa stori ambayo siyo ya ukweli, ni stori ya uongo, kwa sababu jaribu kuangalia leo hii, nani ataandika kuhusiana na mtu mweusi? Nani ataandika kuhusiana na watu weusi? Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya taarifa, information. Yaani mtu anaye control au mtu anayetawala taarifa, anayetaka uwaze nini, huyo ndio anayekupangia hatima yako, utakuwa nani baadaye. Mtu anayekupangia taarifa, anayekupa taarifa hapa kichwani, ni jambo la msingi sana hili. Kwa unaona tunaia kuwa Adolf Hitler ameua Wayahudi milioni 6, lakini tunasahau historia ya ukweli ambayo ilitokea Australia miaka 1700 ambapo wazungu wale walitoka Ulaya walipofika pale, kwa sababu Australia halikuwa bara la nini la watu wazungu, no, lilikuwa bara la watu weusi. Walipofika pale wakaanza kuua watu weusi, wameua watu weusi milioni 7. Hiyo historia huioni mahali popote. King Leopold wa pili mwaka kuanzia 1885 hapa Kongo, jirani zetu hapa, ameua watu milioni 18. Huoni mahali popote hiyo ikisemekana. Argentina wameuawa watu weusi milioni 4 miaka 1800 wakati wa rais alikuwa anaitwa Domingo Flamenco wa Argentina wameuawa watu weusi milioni 4. Hakuna mtu yeyote anayejua. Leo taifa la Argentina wana watoto wale wanaozaliwa Argentina wanaambiwa hii Argentina haijawahi kukaliwa na watu weusi, wakati watu weusi walikuwa wanakaa pale Argentina. Kwa hiyo unaona ni nini? Ni taarifa ambazo watu tunazo. Sasa Marekani ni operation ngapi amefanya? Mimi naomba kuuliza tu, ni operation ngapi amefanya Marekani? Nani amemchongea kinyago kama walichomchongea Vladimir Putin kuwa eti huyu ni mnyama? Ni vipi? Kwa sababu wao ndo wana control media zote. Unaona wana Sky News, wana BBC ya Uingereza, wana CNN hiyo ya Marekani, kuna sijui Al Jazeera na nini. Hizi zote wanazicontrol wao. Kwa sababu wana control wao, ni rahisi kukupa wewe taarifa. Na watu weusi na wao wamechukua taarifa za magharibi, ndizo wanazoziamini kuendesha mambo. Ndio maana hapa IBM tunapoleta huu ukweli wote kuwa Putin sio mnyama, Putin sio gaidi, Putin ni mtu wa Mungu na mbinguni anaingia vizuri kabisa. Sasa mtu mmoja akaanza kuniambia, kwa nini mnamsifia muuaji? Okay, ulitaka tumsifie nani? Labda ulitaka tumsifie nani? Leo hii Marekani anaonekana ndo ni mtu mwema duniani, lakini sio kweli. Marekani ndiye mtu ambaye amevuruga hii dunia balaa. Ndio maana nakuuliza ni misheni ngapi ambazo Marekani amezifanya? Je, unakumbuka mwaka 2001 ni watu zaidi ya 800,000 walikufa Afghanistan? Kisa tu Marekani amesema Afghanistani wana nini, Osama bin Laden, tunaenda kumuua Osama bin Laden. Wakaishia kuua maelfu ya watu wasiokuwa na hatia, watu zaidi ya 800,000 Afghanistan. 2003 wakasema tunaenda kwa Saddam Hussein Iraq kwenda kumvamia kwa sababu ana silaha za nyuklia, ili hali walituma wataalamu wao wakapeleleza, na walipoingia pale Saddam Hussein aliwapokea vizuri sana, na baada ya kuwapokea vizuri, mwisho wa siku wanakuja kusema Saddam Hussein ana silaha za nyuklia, kwa hiyo tunaenda kumvamia kwa sababu ana silaha za nyuklia, huku wakijua kabisa Saddam Hussein hana silaha za nyuklia. Na hii propaganda ilianzishwa na Tony Blair aliyekuwa rais aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, na wakati ule kuna rais wa Marekani George Bush ndo walianzisha hii. Nilikuwa nafuatilia clip fulani vya rais aliyekuwa rais wa South Africa, Afrika Kusini, Thabo Mbeki, wakati anasherehekea kwenye birthday yake miaka 80, alikuwa anaongea anasema kuwa Bush alimwambia Thabo Mbeki kuwa bwana, tunaenda kumvamia nani? Kumvamia Saddam Hussein kwa sababu inaaminika na silaha za nini, za nyuklia. Thabo Mbeki akamwambia no, tumetuma watu wameenda na wamejiridhisha kuwa Saddam Hussein hana silaha za nyuklia. No, usiende kumvamia. Na George Bush akamwambia Thabo Mbeki akasema, Saddam Hussein akinionyesha viashiria fulani, indicators fulani, basi ndio nitaacha kwenda kumvamia. Sasa Thabo Mbeki anasema ninachojuta sikujua alikuwa anataka indicators za namna gani. Na anasema Thabo Mbeki, lakini hakukaa kimya, alichokifanya alienda kumwambia Tony Blair kuwa mwambie rafiki yako amesema mpaka Saddam Hussein amuonyeshe viashiria fulani ili asipeleke majeshi kwenda kumvamia. Lakini Tony Blair pamoja na kuambiwa na Thabo Mbeki alimdharau, akaenda ndo akaanzisha propaganda ya kuwa Saddam Hussein ana silaha za nyuklia na tukimwacha ni tishio kwa nchi za Ulaya na ni tishio kwa Marekani pia. Lakini kumbe walikuwa wanajua wanachokifanya, kumbe walikuwa wanajua ni nini hasa ambacho Saddam Hussein alikuwa walikuwa wanajua, kwa sababu Saddam Hussein unajua alikataa kuwauzia mafuta wa Marekani. Alisema mimi mafuta yangu nitawauzia Waarabu wenzangu tena kwa fedha zao wao wenyewe. Kwa hiyo ndio maana hiyo ikatokea kwa nani? Ikatokea kwa Saddam Hussein 2003. Saddam Hussein akawa ameuawa kinyama kikatili na majeshi ya NATO wakiongozwa na Marekani. Okay, ukiacha hiyo twende Libya hapa Afrika. Gaddafi 2011, hizi habari tumekuwa tukiziongea sana sana. 2011 Libya walipoenda kumnyonga mzalendo wa kweli ambaye ni ndani ya Afrika, wamekuja wamemuua. Watu zaidi ya 100,000 walipoteza maisha pale. Hizi zote ni operesheni za Marekani, sio operesheni za Urusi. Ukumbuke, sio Urusi amehusika na Afghanistan, sio Urusi amehusika na Iraki, sio Urusi amehusika na Gaddafi kumuua, sio Urusi ambaye amehusika au alihusika na mapinduzi ya kumuondoa kiongozi aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Morsi mwaka 2013 2014, ambaye alikuwa ni wa kundi la Udugu la Kiislamu, Muslim Brotherhood, ambaye alifia mahakamani. Sio Urusi, no, ni Marekani. Umeona? Haya, ni nani aliyehusika na vita vinavyofahamika kama Angolan Civil War chini ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Jonas Savimbi? Nani alikuwa anafadhili Jonas Savimbi kama sio Marekani? Je, ni nani alihusika kumuua Patrice Emery Lumumba kama sio Marekani mwaka 1961? Je, ni nani aliyehusika kuipindua serikali ya Kwame Osagyefo Nkrumah wa Ghana mwaka 1960? Ni nani alihusika kama sio Marekani? Urusi amehusika kupindua serikali gani? Zaidi sana Vladimir Putin amesaidia hizi nchi zilizoko hapo magharibi hapa I mean Afrika Magharibi hapa, ambazo hizo nchi kulikuwa na makundi ya magaidi ambao magaidi hawa walikuwa wanasumbua zile serikali, wamepandikizwa na haya mataifa ya mashariki haya, wamepandikizwa pale. Mfano kama Ufaransa ilikuwa na kundi la kigaidi pale Mali. Umeona haya inaingiaje akilini eti Ufaransa ni nchi ya nne kwa kuwa na shehena ya dhahabu, wana tani zaidi ya 2000 za dhahabu na hawana mgodi hata huu mmoja. Wakati huo nenda Mali kuna migodi 860 ya dhahabu, hawana hata tani moja ya dhahabu. Imekuwaje? Alafu bado serikali ya Ufaransa au majeshi ya Ufaransa yako nchini Mali eti kuisaidia serikali ya Mali Na waasi. Kuna kitu tulipigwa kwa sababu ya taarifa. Taarifa ni kitu cha msingi sana, na ndio maana katika ukombozi wa kifikra sisi kama wana IBM tumeamua kujikita katika kuelezea kwanza tuweze, yani unajua sisi ni wachambuzi, Sisi hatuko upande wote. Mtu aseme oh, kwa nini nyinyi mnamsifia muuaji? Kwanza hapa tumekuwa tukiposti makala nyingi sana kuhusiana na Marekani, ubora wa Marekani, lakini na makosa yao. Hata Urusi mwenyewe tumekuwa tukiposti ubora wa Urusi, lakini na makosa yao. Ila sasa tunachokiangalia, mvuruga amani ya dunia sio Urusi. Mvuruga amani ya dunia ni huyu aliyejipa ukiranja wa dunia, ambaye ni nani? Ambaye ni Marekani. Na kupitia Marekani operesheni nyingi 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 zimefanyika, operesheni ambazo kimsingi zimekuwa ziki ua watu. Umeona? Kwa vita vina mambo mengi sana, vita havinaga macho. Na kama ni hoja tu ya Urusi kuwa anaua watu hovyo, basi tutambue tu kuwa ni kwa sababu ya ile kitu tunaita brainwash. Kwa sababu Marekani kavamia mataifa zaidi ya 85, hata nikianza kuyataja hapa. Je, Marekani ameua watu wangapi? Hii biashara ya utumwa niliyokuambia umeondoka na watu wangapi? Je, ni Urusi amewahi kufanya biashara ya utumwa? Je, ni nchi gani ya Afrika inayoongea Kirusi? Kwa sababu nchi zote zinazoongea lugha, unaona ukienda Afrika Magharibi watu wanaongea Kifaransa, ukienda huku sijui kusini mwa Afrika kuna baadhi ya mataifa wanaongea Kireno kama Msumbiji, Angola. Ukienda sijui ukija hapa East Africa watu tunaongea Kiingereza kwa sababu tulikuwa colonized na Mwingereza. Lakini je, ni nchi gani ambayo inaongea Kirusi? Naomba uniambie, alafu na mimi nikwambie. Kwa hiyo hii sasa ndiyo ambayo inatengenezwa vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Mwisho wa siku tuje tuambiwe kuwa Vladimir Putin alikuwa ni dikteta aliyeua watu. Hizi ni propaganda, tuzikatae. Putin anapigania kilicho cha kwake. Putin hajawahi kuvamia bara la Afrika. Na mimi nashukuru sana viongozi wa Afrika ikiwemo Tanzania na nchi ya Tanzania, ambapo wao waliposema sasa sisi na sisi Afrika tulaani uvamizi wa Urusi pale Ukraine, wa Afrika walisema vita hivyo sisi havituhusu, komaeni, pambaneni na hali yenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo hii mimi imenifurahisha sana kwa viongozi wetu wa Afrika, kuto kupiga kura ya upande wowote kwa upande wowote. Hata Tanzania nchi yangu pia na yenyewe haikupiga, kwa sababu vita sio vya kwetu, vita ni vya kwao. Vita vya jirani yani vita vyako wewe na jirani yako usiniletee mimi. No, mimi sijui hivyo vita mmeanzia wapi. Kwa hiyo mimi niseme hivyo, na ninawashukuru sana wana IBM Channel. Hapa tutaendelea tena na tena kutoa taarifa mbalimbali au kukupa habari mbalimbali kuhusiana na kinachoendelea duniani. Endelea kutufuatilia, na sasa hivi tuko tena huku Taiwan na China, na kwenyewe tunaangalia, kwa sababu hizi ni chokochoko za Marekani, na Marekani anataka kuhakikisha naishusha China, na kitu kingine Marekani anataka kuhakikisha China ana dili na mambo ya Taiwan, alafu anaacha kumsapoti Urusi. Lakini wajue kuwa Urusi ni lidude likubwa, hahitaji hata kusapotiwa. Miezi 6 ya vita mwanaume bado amekomaa na yuko peke yake. Wakati Zelensky pale ni mataifa zaidi ya 40 yanampelekea silaha, yanampelekea fedha, lakini bado analialia tu na bado anaombaomba. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Marekani amekuwa akihusika na operesheni nyingi zaidi ya nchi 85, mamilioni ya watu yameondoka kwa sababu ya Marekani. Kwa hiyo kuwa na akili, taarifa. Na hapa IBM tumejikita kukupa taarifa za usahihi na kuhakikisha kuwa hauwi mhanga wa taarifa za uongo. Mimi ni kushukuru sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Asante, kwa heri ya kuonana.